Na ndio maana mtu yoyote mwenye Roho Mtakatifu ndani anapotaka afanye jambo lolote lile baya, au anapofanya jambo lolote ambalo halina uaminifu, Roho anamwambia, Roho anamshuhudia ndani ya moyo wake. Hata kama hamna anayemuona, hakuna anayemtazama, anamwambia hiyo chenji sio ya kwako, anamwambia huyo mume sio wa kwako, anamwambia hicho kitu sio cha kwako, anamwambia umeongea maongo, umedanganya, umesema kwa uongo. Roho anaingia ndani yako, anaanza kusema nawe kwa sheria yake ya kwamba hapa umedanganya, hapa hujasema sawa, hapa hujaenda sawa sawa, rudi katika toba, rudi katika Roho. Unaona Roho anakurudisha, lakini kiburi cha mioyo yetu, kiburi cha uzima ndio kinachotutenga na Mungu. Na kuombea katika jina la Yesu, Bwana afinyange moyo wako leo, Bwana afinyange moyo wako leo, ili tuwe waaminifu kwenye kanisa, ili tuwe waaminifu kwenye ndoa, ili tuwe waaminifu kwenye mazingira yote. Sema amina.